Msimu huu wa mvua, wachuuzi katika soko la Karatina wamekuwa wakilalamika mno kutokana na miundo msingi duni katika soko hilo linalotambulika kama soko kubwa zaidi katika Afrika Mashariki na ya Kati. Wanunuzi wanajitenga na soko hilo huku bidhaa za wauzaji zikisalia kuharibika kwa kukosa hifadhi bora. Carol Nderi na taarifa hiyo kutoka soko hilo.
Karibu katika soko la Karatina. Ni soko lenye hadhi kuu, kwani linatambulika kama soko kubwa zaidi almaarufu Open Air Market katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini ni jambo la fedheha mno kuwa ukirusha jicho hapa hali ni ya kusononesha kutokana na mazingira duni ya soko hili. Msimu huu wa mvua, wachuuzi nao pia wanateseka mno, kwani wanalazimika kupigana na matope. Wanunuzi vilevile wamejitenga na soko hili na hivi kupunguza mauzo.
Tuna shida sana hapa, hakuna drainage,
Kuna matope mingi sana. Kukinyesha.
Hata customer anashindwa kuingia kwa soko, na tunaomba kama serikali inaweza tushukulia hatua.
Lakini haijakuwa hivi siku zote. Zamani wauzaji wa soko la Karatina walijivunia kuuzia mahala penye miundo misingi bora kuliko ilivyo hapo walipo kwa sasa, lakini wakaondolewa ili kutoa nafasi ya kukarabati soko la zamani.
Tulikuwa tumeambiwa ati tutarudi mwezi ya 7 last year.
Tuseme tuko about 85% saa hii.
Matunda haya ya tikiti maji tayari yameanza kuoza, kwani huhitaji kuhifadhiwa mahali pasipo na unyevunyevu. Hasara iliyoje! Soko za Chaka na Kagio sasa zinatishia kuwanyang'anya wateja na wanaomba viongozi wao wapya kutatua suala hili.
Hatujui vile tutarudi huko.
Ama ni wageni wengine tutapata huko tayari, maybe wamenunua huko.
Carol Nderi, KTN, Karatina.
Na wanasema wagwiji wa mambo kwamba lugha ina ladha yake. Nami kama ashik wa lugha ya Kiswahili huishabikia mno lugha ya Kiswahili, ndiposa kama ilivyo ada hatuwezi kukosa kujifunza msamiati wa siku.